Majina hayo tu, wanataka kuona hela zikiingia mifukoni mwa wakulima. Tuangazie masuala mengine. Katika juhudi za kuhakikisha idadi ya madaktari nchini inafikia kiwango vya kimataifa, vuguvugu la wanafunzi wa udaktari wameanzisha mchakato wa kuhakikisha wanafunzi wa udaktari wasio na uwezo wa kifedha wanasalia darasani kukamilisha masomo yao. Mpango huo ulioanza mwaka 2018 umenufaisha wanafunzi 60 hadi sasa ambao wamefaulu kumaliza masomo yao ya udaktari. Vuguvugu hilo limewarai washirika wengine katika Wizara ya Afya kuungana nao katika kusaidia wanafunzi wa utabibu ambao wanahitaji kumaliza masomo yao. Pia imeitaka Wizara ya Afya kutengeneza nafasi zaidi za mafunzo kwa wanafunzi ili kuboresha sekta ya afya nchini.
I am a fifth year medical student in the University of Nairobi. I am also the race director of the Leave No Medic Behind initiative. We were an initiative who aims to support, raise money and awareness and support needy medical students around the country. So we're very grateful for the turnout we've had today and support we've seen from everyone. And in future, we are looking forward to launch an endowment fund to continue our mission of supporting needy students.
With Leave No Medics Behind, we are trying to ensure that there is no medical student in any category that they are in does not go or does not get a chance to complete their education or to write the exams for want of fees or for want of support in terms of financial assistance.
If it were not for the Leave No Medic Behind Fund, I don't think if I would have been able to sit for my examination and proceed for the exams. Yes, and generally having such an activity where we come forward to raise the funds for students like us helps us mentally, because at that particular moment, I didn't think if I was to go and do my examination, I was really, really affected mentally. So having this activity and raising funds in such a way really helped medical students in one way or another.